Ucha Mungu kupitia Ramadhani, na ndio maana hata swala tarawehe haiswaliwi miezi mingine yote, inaswaliwa ndani ya Ramadhani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ndugu zangu, leo tupo katika dondoo za Ramadhani, na inshallah leo kwa uchache sana tunataka tukumbushane kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mwezi mtukufu wa Ramadhani sio kwa sababu ya mateso wala sio kwa sababu ya kuweka watu na njaa na kiu na kuwaepusha na matamanio ya halali kuanzia asubuhi mpaka jioni, la, bali Allah subhanahu wa ta'ala ameweka malengo maalum kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama vile ilivyokuwa katika swala. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea swala na akatuambia kupitia swala hii, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala humwepusha mtu na mambo mabaya, hakika ya swala humwepusha mtu na mambo maovu. Kwa hiyo swala lengo lake ni kumwepusha mtu na mambo machafu. Ikiwa wewe unaswali alafu bado unaendelea kufanya mambo yako machafu, bila shaka swala yako haijakubadilisha. Ili swala ikubadilishe, unatakiwa ujiepushe na mambo mabaya, ujiepushe na madhambi, ujiepushe na mambo machafu yote, jiepushe nayo. Kwa hiyo ukiingia katika swala unakuwa msafi, na ndio swala inakuwa imetimia lengo lake. Lakini huku unaswali, huku unazini, huku unaswali, huku unafanya wizi, huku unaswali, huku unasema uongo, huku unaswali, huku unafanya mambo machafu, bado swala yako haijakufaa sawa sawa. Kwa hiyo lengo la swala hainakuwa halijatimia. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala umepusha mtu na mambo machafu. Leo katika dondoo za Ramadhani tunataka tuiangalie Ramadhani ina malengo gani? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, katika surati al-Baqara aya 200 na 182, Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyami, mmefaradhishwa kwenu nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama alivyofaradhishwa waliokuwa kabla yenu. Lengo ni nini? La'allakum tattakun, ili muwe wacha Mungu. Kwa hiyo lengo la Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa lengo na madhumuni ili ndani yake tuweze kupata ucha Mungu. Kwa hiyo ucha Mungu ndio nataka tutafute ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio maana utakuta watu wakiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mambo mabaya yote wanaachana nayo kwa sababu wanautafuta ucha Mungu. Wakiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanadiriki hata kuswali, na ndio maana utakuta misikitini wengi tunajaa, alhamdulillah, katika mwanzo wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu Allah ametuambia tutafute ucha Mungu kupitia Ramadhani, na ndio maana hata swala tarawehe haiswaliwi miezi mingine yote, inaswaliwa ndani ya Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu tutafute ucha Mungu kupitia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama Allah alivyotuambia la'allakum tattaqun, ili tuwe wacha Mungu. Kwa hiyo Waislamu, ndugu zangu, tunatakiwa tutafute ucha Mungu kupitia mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Ina maana tuswali sana, tutoe sana sadaka kupitia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusimame sana qiyamul laili, tusomeni sana Qur'ani kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lengo na madhumuni la'allakum tattaqun, ili tupate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiudharau mwezi mtukufu wa Ramadhani, wala tusiupuuze, wala tusifanye mchezo, kwa maana wengi wakiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanaona kama kwao mateso. Utakuta muda mwingi wanalala hata misikitini, utakuta muda mwingi wanacheza karata nini, napoteza muda bwana. Hivi kuna muda kweli ya kupoteza? Ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani Allah ametuambia ayyama ma'dudat, ni masiku machache. Ikiwa ni masiku machache ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni masiku 30 ama 29. Vipi leo unakaa Muislamu unacheza karata, unacheza bao, unacheza kilam, unacheza draft, eti nini? Napoteza muda bwana. Na kazi ya saumu bwana. Kazi ya saumu kwa Qur'ani, kazi ya saumu angalau ukipata muda pumzika kwa kulala kidogo, lakini si kulala kwa kupitiliza. Lakini ndugu zangu Waislamu, wengi katika sisi Ramadhani tunaipuuza, na huu ni mwezi ambao umekuja kwetu sisi ni kama mwezi wa machumo. Tuizichume kheri zilizopatikana ndani yake mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusipumbae na usingizi, tusipumbae na michezo, tukaisahau mpaka mwisho wa siku tukatahamaki mwezi wa Ramadhani umetupita. Ni kama kisa kile kilichowahi kutokea miongoni mwa visa vilivyowahi kutokea. Bwana mmoja, bwana shamba, alienda zake shambani kwenda kulima. Katika kwenda kutifua tifua ardhi katika shamba lake, Mungu akamletea pale dhahabu. Akabahatika kupata dhahabu ndani ya shamba lake wakati anatifua tifua ile ardhi. Wakati alipopata ile dhahabu akastaajabu, imekuwaje dhahabu hii? Akaanza kushangaa dhahabu. Akabidi akaichukua ile dhahabu aende nayo mpaka kwa sonara.
Lengo na madhumuni aijue tathmini yake, thamani yake ile dhahabu, lakini pia ajue kiwango gani cha pesa anaweza kakipata kupita dhahabu ile. Mkulima yule akaenda mpaka kwa sonara. Kufika kwa sonara, sonara akaiangalia ile dhahabu akamwambia, kwa kweli dhahabu ina thamani kubwa sana na mimi siwezi kukulipa hii thamani ya dhahabu hii. Kwa hiyo cha msingi na kuelekeza kwa tajiri fulani, yule ana hela nyingi sana, anaweza kukulipa kupitia thamani ya dhahabu hiyo aliyokuwa nayo. Yule bwana shamba kaenda mpaka kwa sonara, kwa yule tajiri. Kufika kwa yule tajiri akamwambia tajiri, bwana, nimekuletea mzigo wa dhahabu, nahitaji pesa. Tajiri akaangalia ile dhahabu akaona ina thamani kubwa sana, akamwambia hebu njoo kwanza. Akamwambia ingia chumbani kwangu. Kuingia kule chumbani akamwambia umeona humu ndani kunilivyo, kwa sababu asilimia kubwa vyumba vya matajiri unaweza kukuta kitu kidogo lakini thamani yake ni kubwa. Akamwambia humu ndani kwangu nakupa 24 hours, masaa 24. Lengo na madhumuni ya masaa 24 hayo uchukue chochote unachokitaka, lakini ndani ya masaa 24, 24 hours. Yakiisha masaa 24 basi ulichochukua ni cha kwako, ambacho hujachukua sio cha kwako. Wakakubaliana kwa mkataba huo. Basi mwanashamba akakubali. Baada ya kukubali, tajiri akamkabidhi kile chumba. Baada ya kumkabidhi kile chumba, sikiliza kwa umakini kikisa. Baada ya kumkabidhi kile chumba, tajiri akaondoka zake, akamwachia masaa 24. Ina maana kuanzia muda ule mpaka siku ya pili yake kwa muda kama ule tena. Kwa hiyo bwana alivyoondoka zake, yule bwana alipoingia mule chumbani, bwana shamba, maskini ya Mungu, bwana shamba hakuwahi kulalia godoro la sofa. Bwana shamba hakuwahi kuona mandhari mazuri kama yale. Kashazoea nyumba ya udongo, kashazoea kitanda kile cha kamba, kashazoea mazingira duni duni yale. Kwa hiyo hakuzoea yale maisha mazuri kama yale tajiri alikuwa akiishi. Kwa kila akiangalia mule ndani anaona vitu vya ufahari, ajui aanzie wapi kuchukua wala hajui amalizie wapi, hajui. Akastaajabu. Baada ya hapo mwanashamba akabidi aanze kusema masaa 24 lakini ni mengi sana, nitaweza kukaa muda angalau kidogo nipumzike kwanza ili nipate nguvu ya kusambaratisha kila kitu kilichokopo humu ndani. Basi bwana shamba akamsema, bwana, acha nipumzike kwanza kwa sababu godoro kiliangalia la sufi hili zuri, wacha nipumzike kidogo. Ikifika muda kidogo nikishapumzika nitachukua kila kitu kilichokopo humu ndani ili nimkomoe kabisa utajiri. Kumbe anajikomoa mwenyewe maskini ya Mungu. Akapiga usingizi pale katika ile godoro, hakuwahi kulalia maskini ya Mungu ile godoro la sofa bwana shamba. Baada ya kulala masaa 24 yote akapita yakiwa bwana shamba maskini ya Mungu amepiga usingizi, mpaka tajiri anakuja kumgongea hodi, bwana hodi hodi. Bwana shamba anatoka kwenye godoro amechoka taabani, hakuchukua chochote katika kile chumba. Mfano huu na uleta kwetu sisi Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuja, mwezi wa machumo. Ikiwa mwezi wa machumo, mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, na Allah kashatuambia katika huu mwezi kwamba ayyama ma'dudat, ni masiku machache sana. Sasa tunatakiwa tutumie vizuri, tusiutumie kwa kucheza karata, tusiutumie kwa kucheza bao, tusiutumie kwa kucheza keram, tusiutumie katika mambo ya michezo. Tutafute kheri zilizokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutafute fadhila zilizokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili ikiisha Ramadhani ile lengo Allah alilosema la'allakum tattaqun liwe limetimia kwetu sisi. Haliwezi kutimia ndugu zangu, la'allakum tattaqun, ikiwa bado unaendelea kucheza karata wakati ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuacha mambo ya kheri ya kuyafanya. Yapo mengi ya kheri ya kufanya. Kaa soma Qur'ani, jipangilie muda usome Qur'ani, fanya idhkari mbalimbali. Allah katuwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuambia ndani ikifika Ramadhani jitahidi sana kuombeni mambo takriban manne. Tuombe sana istighfar, tumuombe sana Allah tuepushe na moto, tumuombe sana Allah tujalie pepo. Haya yote tunatakiwa tuyaombe ndani ya Ramadhani, ili tukiondoka Ramadhani basi Ramadhani ituache ikiwa sisi wasafi, tusiwe kama bwana shamba. Bwana shamba amelewa na kichumba akaanza kupiga usingizi mpaka muda ukaisha, na sisi tusije tukatamaki tukakuta muda umeisha ndio tunakuja kukumbuka shuka wakati kushakucha tayari. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametokea lengo na madhumuni la'allakum tattaqun, ili tuwe wacha Mungu. Sasa ucha Mungu lazima tutafute, tuswali tarawehe. Inaposikia tarawehe jamani, twende tukaswali. Tusiendekeze sana kazi, tusiendekeze sana biashara, tusiendekeze sana michezo. Twendeni jamani tukafanye idhkari, tufanye idhkari mbalimbali, tusiache. Unapoona swala inaisha, fanya idhkari kwa wingi, astaghfirullah, astaghfirullah. Muombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala tusamee. Katika miezi 11 tumefanya machafu. Haya basi, huu mwezi wa Ramadhani tufanye mwezi wa kutoba, tufanye mwezi wa kurudi kwa Allah, ili lengo na madhumuni la'allakum tattaqun iweze kupatikana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, dondoo za Ramadhani Leo nakuleteeni hilo kwamba lengo la Ramadhani ni ucha Mungu, nasi tujitahidini tutafute ucha Mungu kupitia ndani ya Ramadhani. Wa ila huna yakfi wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.